Wafanyakazi wa uokozi nchini Zimbabwe wamepata mili ya wachimba migodi 24 kutoka migodi miwili ya dhahabu iliyofurika maji. Maafisa wa usalama wanahofu kwamba huenda kuna wachimbaji wengine waliokwama ndani ya migodi hiyo. Wachimba migodi wanane waliokolewa wakiwa hai mwishoni mwa wiki. Harrison Kamau na ripoti kamili.
Shirika la matangazo la Zimbabwe linaripoti kwamba wachimba migodi wanane waliokolewa pamoja na miili ya watu 24 iliyopatikana katika mgodi wa Battlefields, huku kazi ya uokozi ikiendelea. Kulikuwepo na migodi miwili isiyotumiwa ambako ajali ilitokea karibu na mji wa Kadoma, kilomita 145 kusini magharibi mwa mji mkuu wa Harare. Rais wa shirikisho la wachimba migodi wa Zimbabwe, Bi Henrietta Rushway, anasema wachimba migodi wanafanya kazi katika hali ngumu.
And the fact that we are in the rainy season.
Kutokana na ukweli kwamba huu ni msimu wa mvua, wachimba migodi wetu wanatumia njia za kienyeji kabisa kuchimba, na mashine zao walizokuwa nazo hazikuwepo katika sehemu ajali ilipotokea.
Wale walionusurika walitibiwa kabla ya kupelekwa hospitali na inaripotiwa wanapata afueni, lakini picha ya video iliyochapishwa kwenye ukurasa wa Twitter inaonyesha mtu mmoja anayenusurika akiwaambia waandishi wa habari kwamba maji yalianza kujaa na kuwafikia shingo na hapo kulazimika kusimama mahala pamoja kwa siku kadhaa hadi yalipoanza kupunguka. Jamaa za wachimbaji hao walikuwa na hasira baada ya siku tatu za uokozi kushindwa kuwaokoa watu wengine.
Vari kuuya, but tinyatsoona help yakakwana.
Tumewapoteza watu wengi na kinachotuumiza zaidi ni kwamba tumewaona wafanyakazi wa uokozi wengi, lakini ni siku 3 sasa bila mafanikio. Ilibidi waturuhusu tushuke kwenye mashimo kwa sababu tunayafahamu vyema.
Siku ya Ijumaa, serikali ilieleza kwamba kuna kati ya wachimbaji migodi 60 hadi 70 waliokwama ndani ya migodi miwili. Mchimbaji Carlos Daka anasema cha kusikitisha, wengi ni vijana.
Ende ndiri kuchema nekuda kwekuti vamwe vangu
Ninatokwa na machozi kwani wengi kati ya watu waliokwama huko chini ni watu wa rika langu kati ya miaka 21 hadi 23. Kwa hivyo inatuuma sana wamekwama huko.
nekuda kwekuti vamwe vangu vakatosarira pasi.
Wachimbaji walikwama ndani ya migodi tangu Jumanne usiku pale mashimo ambayo huenda ni marefu kufikia mita 100 yalianza kufurika kwa maji. Battlefields ni maeneo ya karibu yana akiba kubwa ya dhahabu na ni maarufu kwa wachimbaji wa kienyeji wanaotumia taa na koleo kuchimba na jenereta za kuvuta maji. Wanauza dhahabu kwa Fidelity Printers na Refiners, tawi la benki kuu au wanunuzi wa kibinafsi. Harrison Kamau, Sauti ya Amerika.